Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na issue ambayo Harmonize ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa yuko huko California, Marekani. Bwana Konde Boy of course unajua kwamba yuko California, Marekani, na of course anaendelea na tour yake ikiwa kwamba amesha perform maeneo tofauti tofauti tokea mwezi April tarehe 29 alikuwa Phoenix, Arizona ambayo check ameshaipiga. Kuna show ya tarehe 6 ambayo ilikuwa ni Indiana huko Marekani, alafu tarehe 13 itakuwa ni Seattle, Washington, and then kuna London, kuna Dallas, Texas na Buzi, na sehemu nyingine kibao Sydney, kuna Perth, Adelaide, na sehemu nyingine kibao huko Marekani pamoja na Europe. So shows zinaendelea. Kuna shows zinaendelea na hivi karibuni bwana anaenda kuperform Seattle, Washington huko Marekani mnamo tarehe 13. Umeona eh? Yani kama kesho kutwa hivi anaenda kupiga show huko Seattle. So ni issue ambayo inaendelea na hii ni Single Boy World Tour. Harmonize kwa hiyo bado yuko Marekani. Kwa hiyo kurudi hapa nadhani itakuwa ni mpaka mwezi Agosti hivi kama sijakosea. Kuna uwezekano kwamba Harmonize bwana akarudi Bongo mwezi Agosti, yani mwezi wa 8. Haya, tukirudi kwenye pointi ya kitu ambacho tunataka tuzungumzie leo bwana ni kuhusiana na release ya ngoma mpya ya mtu mzima Harmonize. Kama nilivyokuambia kwamba Harmonize bwana hana ulazima sana sasa hivi kuachia ngoma mpya kwa sababu ngoma yake bado inafanya vizuri. Ngoma ya Zanzibar bwana bado inakimbiza mwenge, yani sio poa mzee, ni bonge moja la track ambalo kadri ya siku zinavyozidi kwenda, huu ni kama mwezi wa tatu sasa hivi, miezi mitatu mfululizo, ngoma hiyo bado inafanya vizuri. Kuna ngoma zinakuja zinaondoka, lakini bado zinaiacha Single Again ikiwa pale pale. Sasa Harmonize ameachia ngoma nyingine mbili, lakini bado Single Again ndio ngoma the best ambayo bado watu wana roll nayo mpaka hivi sasa. Sasa kuna ngoma nyingine inakuja bwana ambayo Harmonize ameshirikiana na msanii kutoka Rwanda anaenda kwa jina la Bruce Melodie. Nadhani nilikuwa tulizungumziaga hapa before na nadhani utakuwa umeshaelewa kwamba speculation pamoja na zile tulikuwa tunahisi, yani zile hisia zetu kwamba Harmonize bwana anafanya ngoma na Bruce Melodie itaitwa Zanzibar. Ni kweli bwana amefanya naye na inakwenda kwa jina hilo hilo la Zanzibar kama tulivyohisi, which means kwamba tulikuwa sahihi. Sasa baada ya siku kadhaa kupita bwana, ni kwamba kweli Harmonize leo hii amekuja kuconfirm kwamba kuna track ambayo inakuja itakwenda kwa jina la Zanzibar, ambayo ni kweli kabisa ameshirikiana na msanii kutoka Rwanda anayekwenda kwa jina la Bruce Melodie. Bruce Melodie bwana ni bonge moja la msanii huko Rwanda, yani anakimbiza sio mchezo, yani anakimbiza kweli kweli babake, maana tumepita kwenye mitandao ya kijamii kumwangalia huyu jamaa, tumeona mabalaa ambayo anayafanya huko Rwanda, na tulikuonyesha mpaka kionjo cha wimbo wa Zanzibar. Ni bonge moja la track. Wakati Harmonize alivyorukaga live tuliona akiwa anaimba ile ngoma ya Zanzibar, akasema inaimbwa kwamba have you been to Zanzibar, let me take you to Zanzibar. Na tulishaanza kuona kabisa alikuwa anaposti sana na alikuwa anaposti sana katika mitandao yake ya kijamii, na alikuwa anazungumzia issue ya Zanzibar kwamba Zanzibar ni sehemu nzuri, kama mpenzi wako hajawahi kukupeleka Zanzibar ujue kwamba hakupendi, hayuko serious na wewe. Kwa kutokana na zile sifa nyingi ambazo alikuwa anazidondosha kwa nchi hii, kwa hiyo kuhusiana na Zanzibar, tukawa tumeshaelewa kwamba Harmonize kweli anakuja na track ambayo inakwenda kwa jina la Zanzibar. It was a fact kwamba Harmonize anakuja na ngoma inakwenda kwa jina hilo la Zanzibar. Na kweli ndo hivyo hivyo jamaa amepita mule mule ambapo tulivyokuwa tunahisi, ndo hivyo hivyo alivyofanya. Kweli kabisa anakuja na hiyo ngoma, na yeye mwenyewe pia ameipromote hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameshaweka wazi kwamba anakuja na ngoma na ameposti mpaka cover photo ya wimbo huo wa Zanzibar ambao ameshirikiana na Bruce Melodie. Peji tofauti tofauti huko mitandaoni zimeripoti kuhusiana na issue hiyo, na pia vile vile hapa hapa leo nataka nikusikilizishe tena kwa mara nyingine kionjo cha wimbo huo wa Zanzibar. Bwana hapa ameandika kwamba kuna page hapa imeandika kwamba star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize ametangaza rasmi jina pamoja na cover ya wimbo wake mpya utakaotoka siku za hivi karibuni mnamo siku ya tarehe 12 Ijumaa mwaka huu hapa 2023. Wimbo huo unaitwa Zanzibar na ameshirikiana na msanii kutoka Rwanda anafahamika kwa jina la Bruce Melodie. Umeona eh? Na yeye mwenyewe pia kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize ameposti cover ya wimbo huo, alafu akaandika pale chini kwamba Friday siku ya Mei tarehe 12, akaandika tu pale hashtag Zanzibar, which means kwamba siku ya Ijumaa ndo siku ambayo Harmonize ata release hiyo track ya Zanzibar. Umeona eh? Watu wengi sana hapa wamekuja kumsupport. Kwa mfano kuna jamaa hapa ameandika kwamba hii ngoma itakuja kuwa kali balaa. Kwa mtu mwingine anasema kwamba huu mwaka wamepuliza perfume chooni. Mambo ni yale yale. Na Bruce Melodie mwenyewe pia amekuja amecomment hapa, ameandika kwamba you are all You are all not ready for this. Ameandika hivyo kwamba hamjajiandaa na hili aisee. Kuna mtu amesema bro, hii itakuwa ni hatari sana. Fiona usimchore tattoo bwana, mchore tu kwenye, mbandike hata picha tu kwenye gari. Umeona watu wanamshauri huko. Kuna mashabiki wengi sana wa Harmonize wanamshauri bwana Harmonize asije akachora tattoo ya huyu mrembo kutoka Rwanda huko. Bwana. Lakini kuna mtu hapa amesema kwamba bro, kuna mtu amesema da bro Harmonize, mimi nakuombea ufike mbali sana, maana wewe ndio umekuwa kipao mbele kwa kusapoti vijana wapya kwenye huu mziki kwenye huu mziki wa Bongo Flava, na naamini sana kupitia wewe mziki huu utafika mbali sana bro. Sijaamini ni kitu kwamba Bruce Melody sijaamini hii kitu kwamba umeamua ufanye kazi na Bruce na mimi, lakini nakutakia safari njema ya kimziki kwenye mziki wako bro. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba sema Harmonize unapiga kazi sana, wewe ni mfano wa kuigwa kwa vijana wote, unawa inspire sana, njia unazopita maboya boya watasubiri sana, haijawahi tokea haijawahi kutokea umekata tamaa hata kama kuna vigingi vingi ambavyo unakumbana navyo. Huyu anakwenda kwa jina la Mudi Manji ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Cox Dawa Yao amekuja amesema kwamba bwana, achia kwanza ngoma ya utambulisho wa shemeji, alafu ndo uje uachie hiyo ngoma ya Zanzibar. Hatuja kuzoea hivyo, tunataka kwanza kabisa tufute nyimbo za Masanja kwenye playlist zetu tuanze upya. Unaona bwana, mambo hayo. Wanataka kwamba wafute nyimbo za ambazo alikuwa Harmonize anamsifia Paul, anamsifia Kajala Masanja, wanataka waanze upya na nyimbo za mrembo Fiona. Yaani watu wanamshauri kwamba Harmonize kabla hajaachia hii ngoma, kabla Harmonize hajaachia hii ngoma ya Zanzibar, aachie kwanza ngoma ya kumsifia kwanza shemeji yao huyo Fiona, alafu baada ya hapo sasa ndio aje aachie ngoma hiyo ya Zanzibar. Wanadai kwamba sasa hivi kwenye playlist zao mashabiki wa Harmonize wana ngoma nyingi sana ambazo zinamuhusu Kajala, sasa wanataka wazifute waanze na ngoma za Fiona. Umeona bwana? Fiona huyo naona wabongo wamempokea kwa mikono miwili. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana Tembo, hii ngoma itakuja kuwa namba 1. Tunahisi kabisa kwa sababu Zanzibar bwana ni sehemu ambayo watu wengi sana wanapenda na hata wazungu wenyewe wata roll na hii nyimbo. Okay, kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana tunasubiria bwana tuone kwamba utapata tunzo zile za Kenya. Kuna mtu mwingine anasema bwana Konde Gang for everybody, bwana number 1 melody, number 2 for music. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana habari kwa wale wanaohitaji. Okay. Haya, kuna mtu mwingine hapa anasema kiukweli waonyeshe Wanyarwanda tunavyoweza kuumiliki huu mziki wa Kiafrika. Huyu ni Adam underscore amekuja kuandika hivyo kuhusiana na hii issue. So it is what it is bwana. Tunasubiria tuone hiyo ngoma itakuwaje. Inatoka Ijumaa mnamo tarehe 12 tutaisikiliza and then tutakuja kukupa review. Lakini ukiwa kama mdau na maoni gani, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.